Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza nyote ambao mmefika. Kwa majina naitwa Rindikiri Mugambi, mjumbe wa Buuri Constituency, Meru County. Na vile vile pia mimi kwa ruhusa ya wabunge wetu wa Meru County wamenipatia nafasi kuwa kiongozi wao kama chairman kwa muda huu. Niwapongeze wote wabunge wa Meru kwa nafasi hiyo, na ni matumaini yangu ya kwamba tutaweza kusongesha maneno yetu kama wabunge vile tulianza. Sababu ya kuita nyinyi watu ya media leo, niko na maneno mawili nataka kuzungumzia. Kwanza ni maneno kuhusu jaji mkuu wetu wa Kenya, Chief Justice Martha Koome, ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa Chief Justice wa Jamhuri yetu ya Kenya. Kumekuwa na mazungumzo mengi, kuna watu ambao tunaambiwa wameandika, wameuliza, wanapanga kumuondoa katika kiti chake cha Chief Justice, Jaji mkuu wa Kenya. Mimi kama mjumbe na mimi kama mtu raia wa Kenya sikubaliani na hayo maneno ambayo imetokea hivi juzi, ambayo tumeona yakipendekezwa na mawakili wengine katika jamhuri yetu ya Kenya. Tumeona pia mawakili wao wao tu wakienda pale kotini kuwakilisha wateja wao. Sasa sisi tumeshindwa kufahamu ama kuelewa, mara unashtaki mahakama, unashtaki jaji mkuu, lakini pia wewe unaenda pale kotini, High Court, Court of Appeal na Supreme Court. Sasa Wakenya wengi wamechanganyikiwa kidogo pale, na mimi nataka niulize hivi, huyu Martha Koome ambaye ni mwanamke wa kwanza kuteuliwa kuwa jaji mkuu wa Kenya, mimi naona kama watu wako na chuki na huyo mama kuwa jaji mkuu. Martha Koome ndiye chair wa Judicial Service Commission, na Judicial Service Commission ndiye inashughulikia na mambo mengi ya mahakama. Sasa mbona mnasema Martha Koome aende? Mbona usemi Judicial Service Commission yote ivunjwe? Mbona mutaki kusema hiyo Judicial Service Commission ichunguze hayo maneno? Kama wewe ukiwa wakili, kama wewe ukiwa mtu binafsi, jambo likitokea ni jukumu lako kwenda kuleta evidence ya kuonyesha huyo jaji ni corrupt. Kupendekeza kuondolewa kwa Chief Justice Martha Koome. Martha Koome ni wakili kamilifu, akateuliwa kama jaji wa High Court, akateuliwa kama jaji wa Court of Appeal, na akachaguliwa kutoka kwa wengi kama jaji mkuu wa Supreme Court of Kenya. Sasa unataka kuambia huyo mtu sio qualified? Huyu madam amekuja wakati kulikuwa na shida mingi pale mahakamani. Makesi ndio hiyo gunia mingi, makesi ndio hao ya miaka mingi. Kupitia kwake na uongozi wake tunaona makesi sasa yakimbizwa. Sasa makesi ingine haikai sana. Kulingana na uongozi wake tumeona makoti mengi yamefunguliwa katika jamhuri yetu ya Kenya. Kupitia uongozi wake tumeona wale majaji wengi walikuwa wamekataliwa, wamerudishwa, wameappointiwa pale. Kwa hivyo mi nataka kusema wale wanataka kuingiza siasa ati Martha Koome aende, mimi nasema Martha Koome usiende na hakuna pahali unaenda, na sio kila pahali Mumeru hapo kuwe kuna vacancy. Hapo kwa Martha Koome hakuna vacancy. Huyo mama ataendelea mpaka wakati wake ufike, na sisi kama Wameru ni jukumu letu hata kuongea na kusaidia Mama Koome kufaulu pale kwa mahakama. Na sisi kama wabunge tutasimama na Martha Koome, tutaendelea kumsupport mpaka amalize hii shida yote ambayo tuko naye Kenya hii. Na tujue hata serikali, makesi yote mengi ya serikali imepotea. Meaning kuna fairness pale kwa judiciary. Na sisemi hatuna majaji ama mawakili ama ma magistrate ambao si wazuri, wapo. Lakini that is not enough justification to point a finger on the Chief Justice of the Republic of Kenya. And I want to repeat, the position Martha Koome owns as a Meru, our daughter, she deserves it because she's professionally qualified. And from that perspective, we shall stand with her. Come rain, come sunshine. Kunyeshe ama kusinyeshe. Na nirudie, imekuwa mtindo kwa watu wengine pale wanaona Mumeru position iko vacant, wanafikiri ni yao. Mtaongojea. Mtaongojea. There is no more vacancy in where positions Merus are holding. Let's agree on that. And I want to believe that the executive is in observance of the law. Kama serikali haijapiga kelele, nani wewe unapiga kelele? Kuna mikakati ya kusuluhisha shida pale kotini. So I'm asking the senior counsel and his team of 13 advocates who still are appearing before the High Court, Court of Appeal and Supreme Judge. You cannot play politics on one side and then pretend everything is okay. It's bad on the other side. Why don't you refuse to appear before them? Don't go and represent your client, but don't pretend. Kenyan is no longer going to be taken for a ride by two or three people. I'm not a lawyer, but I think I can challenge the decision of some of those guys are taking because it has no legal basis, because you have no evidence whatsoever. Thank you very much.
Na unaweza taja maybe case.
Sema hivi. The government, there are so many cases that have been taken to court. Kuna kesi mingi zimepelekwa pale kotini, kama ile ya SHA, kama hata ya CDF, kama hii ingine ya university funding, na kuna nyingi mingi sana. Na serikali kama haijaridhika wanarudi tena ama wanaenda kurekebisha sheria. Ni maoni yangu ya kwamba kama kuna shida waende wakae chini wasuluhishe hayo maneno kama yapo, na wapatiane evidence mchana, sio kusema tuko na majina. Name the judges who are corrupt. It's as simple as that. Na mimi najua there are three judges who have been presented to the tribunal, meaning Martha Koome is working. Thank you very much.